Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Umekuwa ni mwaka mazuri na mabaya kwa asilimia kubwa sana upande wa rapa, mtayarishaji wa muziki, mwanamitindo na mfanyabiashara Kanye West, ambaye kwa mwaka huu 2022 hajazungumziwa upande wa muziki zaidi, bali vioja vilivyomfanya kuitia dosari career yake nzima kama msanii maarufu ulimwenguni, huku akitengeneza chuki kwenye jamii ya watu weusi na Wayahudi. Ni Februari 22 mwaka huu 2022, Kanye West aliacha albamu yake ya DONDA. Hii ni ya pili baada ya kwanza aliyoacha mwaka 2021, ambapo ndipo vioja vilipoanza kwanza kuyashtuma kampuni makubwa ya kimuziki kuwa yananyonya wasanii kimaslahi na kuamua kuiacha albamu hiyo kwenye mtandao wake wa kimuziki wa Stem, ambao kwa sasa tayari umekwisha kujiengua kufanya kazi na rapa huyo baada ya mafaunda kuterminate mkataba wa donge nono ambao msanii huyu alikuwa amewekeza. Kanye amezungumziwa upande wa mahusiano kati yake na aliyekuwa mke wake Kim Kardashian tangu kutangaza kutalakiana kwao kwa mwaka jana na kisha kuonekana na warembo ambao hakudumu nao katika kipindi kirefu cha mahusiano. Kanye West amezungumziwa katika nyanja ya kisiasa akionyesha nia zake za wazi za kutaka kuwania urais nchini Marekani kwa mara nyingine kwa mwaka 2024, na kubwa zaidi amezungumziwa katika mitazamo yake iliyompelekea watu wengi ulimwenguni kumchukulia katika ukurasa mwingine tofauti na Kanye West yule aliyomzoea tangu atoe bidhaa za kimuziki kwa ajili ya masikio yao kama mashabiki. Na mwezi mmoja pekee ulioiathiri pakubwa career nzima ya rapper Kanye West mwezi Oktoba, baada ya rapper huyo kuonesha kwa support watu weupe, yani wazungu, kupitia mavazi yake White Lives Matter alionekana nayo pamoja na watu wake kwenye onyesho la mavazi huko Faransa, na licha kuwa pigo kwa watu weusi, ila akaonyesha msimamo wake huo kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Instagram, na kwenda mbali zaidi mpaka kuwagusia Wayahudi kwa kutoa maneno ya chuki dhidi yao na kuwachoma miba kwa kumtetea aliyekuwa kiongozi wa Kijerumani Adolf Hitler aliyeua vibaya mamilioni ya raia hao. Hapa akatemwa na makampuni yote makubwa duniani ya mavazi aliyokuwa akifanya nao kazi kama sehemu ya ubia, yeye kupitia brandi yake ya Yeezy katika utolewaji wa mavazi pamoja na viatu, Gap, Adidas, Balenciaga wakamtema hapa. Akashuka utajiri wake toka kuwa bilionea wa bilioni 1.5 mpaka kuwa milionea wa utajiri wa milioni 400 pekee, huku taasisi zake zikifungwa, washirika wake kama Full Rockers, MRC Entertainment, TJ Maxx na CAA wakijiangua kuendelea kufanya kazi na msanii huyo. Hapa akapoteza wafanyakazi muhimu wengine wakimshtaki kunyanyaswa na mpaka sasa kumpoteza mtu muhimu kwenye lebo yake ya kimuziki ya Good Music, rapper Pusha T, ambaye hivi karibuni alitangaza kuwa kwa sasa yeye sio rais tena wa lebo hiyo, na hii yote ni kutokana na kupishana naye kimtazamo, hasa kwa rapper huyo kutoa kauli tata kwa Wayahudi pamoja na watu weusi. Licha haya yote yaliyotokea, Kanye West hakusita kufanya mahojiano kuelezea mitazamo yake ambayo aliona ni sahihi, lakini kuna hili moja lisikupite.
That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Hii ni sauti ya rapa huyo kwenye moja mahojiano aliyofanyiwa na mapaparazi na kusema kuwa mama yake alitolewa kafara. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa msanii huyu kukizungumzia kifo cha mama yake ambaye tangu mwanzo ilibainika kuwa DONDA, mama mzazi wa Kanye West, alifariki alipokuwa akifanyiwa surgery mwaka 2007, lakini hapa akakiri kuwa mama yake alitolewa sadaka kwa ajili ya umaarufu wake, yani yale yote ambayo tumeona ni ya kimafanikio kwa msanii huyu, ushawishi, nguvu ya kusikilizwa, fedha na uwekezaji pamoja na kadhalika. Hiki ni kitu ambacho wasanii ama mastaa mbalimbali nchini Marekani huwa ni ngumu kuweka hadharani, na hii ilileta sitofahamu kwa nini Kanye West ameweza tena na kuwataja mastaa wengine wanaohusika na imani hizi za kishetani na kutajwa ya kuwa alichokifanya Kanye ni kueleza kiundani kilichopo nyuma kwenye industry ya muziki nchini Marekani, tofauti na kile ambacho wengi tunachokiona. Kanye West kwenye mahojiano haya aliyofanyiwa mwezi mmoja uliopita alisema kuwa sababu kuu iliyomfanya yeye kuwa cancelled na makampuni yote aliyokuwa akifanya nayo kazi na kumpelekea kupoteza asilimia 75 utajiri wake sio kile alichokifanya, ila ni kukataa kuendeshwa kishetani kama ilivyo kwa mastaa wengine wakiwemo wachezaji wa kikapu wastaafu kama Shaq, Charles Barkley, LeBron James, wasanii kama Jay-Z pamoja na Beyonce, lakini sio yeye. Kuhusu kifo cha mama mzazi wa Kanye West, Daktari DONDA aliyefariki akiwa na umri wa miaka 58 tangu mwanzo, iliyoko wazi kuwa chanzo cha kifo cha mama huyu ni surgery kutokumwendea sawa, na baadhi ya sources zilidai kuwa kuna sitofahamu juu ya hili, huku ikitajwa kuwa hakukuwa na ushahidi ambao unathibitisha ya kuwa kuna makosa yaliyotokea katika mpangilio na ufuatiliaji wa njia za kufanya upasuaji wa mwili.
Tabibu mkuu aitwaye Royce P, na baada ya kifo kutajwa kutokea cha mama huyo, kwenye ripoti husika aliandika kuwa chanzo cha kifo hicho hakikuwa kimebainika kiundani. Katika kipindi hicho hicho, maofisa wa usalama wa Los Angeles kwa mwaka huu 2007 waliingilia kati suala hili na kufanya uchunguzi kubaini chanzo na mwisho kuja na majibu ya kuwa daktari aliyehusika kumfanyia upasuaji DONDA aitwaye Dr. John Adam aliwahi kukutwa na hatia ya kuendesha gari akiwa amelewa na pia makosa mawili ya kuendesha shughuli za upasuaji kinyume cha sheria. Sio hivyo tu, daktari huyu aliwahi kuondoka kwenye moja mahojiano na Larry King katika mwaka huo wa 2007 baada ya kifo cha DONDA, na hii ni baada tu ya kuulizwa asema ukweli nini ambacho kilipelekea kifo cha mama huyu, na hapo ndipo akasimama na kuondoka, kisha kurejea mara nyingine tena kwenye mahojiano na Larry King mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 2008, kwa lengo la kutaka kujisafisha kutokana na reactions za watu kwa kile ambacho alikifanya mwanzo, lakini pia akakataa kueleza ama kutoa taarifa zozote kuhusiana na kile kilichotokea na kupelekea umauti wa DONDA, huku akitetewa na wakili wake ambaye alisema kuwa mteja wake hayupo hapo kuelezea taarifa za mgonjwa yeyote kama taratibu za kitabibu, licha ya kile ambacho watu walikuwa wakihitaji kukifahamu. Lakini sasa daktari huyu baadaye sana alipotokea kwenye kipindi cha Inside Edition, ambapo alipoulizwa na mapaparazi ni kitu gani kipo nyuma, akasema kuwa mtu pekee ambaye anajua ukweli wa kifo cha mama mzazi wa Kanye West ni Kanye West mwenyewe na sio yeye kama daktari, na kuwa surgery aliyofanyiwa mama huyo ilienda vizuri kabisa, na alipomaliza matibabu alirejea nyumbani na kukana hakuna chochote kibaya ambacho kilichotokea kwa mama huyo alipofanyiwa upasuaji. Kisha akamtaja binamu wa Kanye West aitwaye Steven Sargent ambaye ndiye nesi aliyekuwa akimsimamia DONDA kwa kumuuguza baada ya kufanyiwa upasuaji, na kuwa mtu huyo alimwacha mama huyo na kwenda kwenye baby shower ambapo kuna mtu alimpatia DONDA mama mzazi wa Kanye West dawa za kupunguza maumivu takriban 20 chini ya masaa 20 kwa siku na kupelekea umauti wa mama huyo. Licha madai haya, binamu huyo ambaye ndiye alikuwa nesi aliyakana kwa kuonesha email ambayo alikuwa akiwasiliana na DONDA mida jioni kabla ya umauti wake na kudhihirisha wazi kuwa ni kweli alikuwa in charge kumuuguza mama huyo, tofauti na Dr. Adam alivyosema, na hii kufanya kutokubainika kwa ukweli wa kilichopelekea kifo cha mama huyo DONDA. Lakini tu kwa kile kilichotajwa na Dr. Adam kilikuwa kikizingatiwa zaidi ya kuwa Kanye West ndiye mtu pekee anayejua ukweli wa kifo cha mama yake. Mwezi April mwaka 2008, Kanye West alisema kuwa albamu yake ya 8 Love Everyone, cover ya albamu hiyo itakuwa na picha Dr. Adam aliyemfanyia upasuaji mama yake, ili iwe kama sehemu ya kutuma ujumbe ya upendo na msamaha kuwa huu si mtu anayepaswa kulaumiwa juu ya umauti wa mama yake. Kwa kitendo hicho kikazua maswali tena, kama Kanye West amemtoa Dr. Adams kama mtu aliyehusika kwenye kifo cha mama yake, yani DONDA, je, ni nani anayehusika na hii kuweka kiulizo ya kuwa Kanye West kuna kitu anakificha juu ya kifo cha mama yake? Lakini sasa mwaka huu 2022 mwezi Novemba tarehe 11 akaweka wazi kuwa mama yake alitolewa kafara. Sikia hapa.
That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed.
Me too.
You understand?
Yeah, in Christian too.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right? Bill Cosby, his son.
Kama umemsikia vizuri rapa Kanye West hapa, je, anahusisha imani za kishetani yani Freemason? Lakini pia amewataja watu maarufu ambao nao wamehusika kwa kuwatoa kafara watu wao muhimu kabisa kwenye maisha yao. Amemtaja Mike Jordan ya kuwa alimtoa kafara baba yake mzazi, Bill Cosby alimtoa kafara mtoto wake wa kiume, Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume, na kuwa hiki ni kitu ambacho mtu anayepaswa kutumikia umaarufu na mafanikio ni lazima afanye na kufuata matakwa ambayo atapaswa kuyafuata. Ni kwa nini kwa wakati huu Kanye West amekuwa na nguvu ya kusema haya yote? Kwa nini amekuwa na kiburi licha kupigwa matukio makubwa ambayo kwa mtu wa kawaida ingekuwa ni ngumu sana kustahimili na hata kudata, lakini bado yupo vile vile, bado anapambana, anaendelea pale ambapo ameishia. Mtoto wa kiume Dr. Dre mwaka 2009 aliripotiwa kuwa alifariki kutokana na kujioverdose na matumizi ya madawa ya kulevya ni heroin pamoja na morphine. Baba mzazi wa Mike Jordan aitwaye James R. Jordan Sr. alifariki baada ya kujeruhiwa kwenye shambulizi la risasi mwaka 1993. Mtoto pekee wa mwigizaji Bill Cosby aitwaye Ernest William Cosby alifariki kwa kupigwa na risasi mwaka 1997. Lakini Kanye West ametaja watu hawa ya kuwa waliwatoa kafara tofauti na vyanzo hivyo na matukio yalivyotokea. Hii inaonyesha wazi kuwa kuna mengi hapo nyuma pazia ambayo watu itachukua muda sana kuweza kuyaelewa. Huyu ni Kanye West aliyechukua sura ya viongozi kama Bush, Trump na kuweka kwenye video wakiwa uchi wa mnyama na mastaa wengine kama Ray J, Kim Kardashian, Taylor Swift pamoja na Rihanna kupitia single Famous. Lakini watu hawa wote hakuna hata mmoja aliyechukua hatua za kisheria kwa kuonesha akiwa mtupu kwenye video ya wimbo, tena kwa taswira na sura yake kuchukuliwa. Huyu ni Kanye ambaye wasanii waliumia kuondolewa kwenye albamu yake ya DONDA ya mwaka 2021 na kumtukana vibaya sana akiwemo Chris Brown na hata Soulja Boy. Huyu ni Kanye West ambaye wasanii wengi wanamnyenyekea pakubwa sana na wamekuwa kimya pale ambapo amekutwa na majanga haya, hasa kuonesha kutokumpinga na wote kutokusema lolote zaidi ya malegend wa muziki ambao tayari hawa hawapo kabisa kwenye soko la kimuziki la sasa. Huyu ni Kanye West aliyegombea urais, ni Kanye ambaye pia atawania urais. Huyu ni Kanye West ambaye alisema ana miaka miwili hajawahi kushika fedha cash, yani yeye matumizi yake ya fedha ni kadi tu. Kuna mengi ambayo tumeona makubwa msanii huu, rekodi za kimuziki na mengine, lakini je, haya yote ni kutokana na hiki alichokifanya kumtoa mama yake kafara? Kuwataja mastaa wakubwa kama LeBron James, Beyonce, Jay-Z, Shaq na wengine ambao ni mjumuisho wa waigizaji, wanamuziki na hata wana michezo. Kwa hiyo burudani inaongozwa na hizi imani za kishetani. Inatajwa kuwa hata chanzo cha Kanye West kuachana Kim Kardashian sio sababu ya masuala ya kimahusiano, ila ni mitazamo pamoja na misimamo ya kiimani, kwani hata kwenye interviews kadhaa ambazo Kanye West amekuwa akizifanya hivi karibuni amekuwa akisema kuwa Kim Kardashian aache kutumiwa na shetani, arudi kwa Mungu. Mungu anampenda sana. Kuna mengi ya kujifunza kwa watu hawa, lakini kwa nini Kanye West amekuja na hili kwa sasa? Kwa hiyo amejitoa na hataki tena kujihusisha na masuala ya kishetani. Hii hapa ni SNS Management.